Ni mwehu wewe.
Nilipokuwa napenda kujua mimi jamani.
Toka sasa, toka hapo.
Sema nitaongea nini?
J J J what atisma? Yeah, anaitwa Kigoma teacher from Doorway to Shuja. Dogo mimi ni master. Yeah, nataka nimwoji Kiswa Nganda. Yeah, nini faida ya rasta? Sielewi, nakuona. Oh, woza woza.
Mpenzi mtazamaji wa Pro Kigoma Media, langu jina ni Laja Waipaternity na niko behind the scene hapa na director anaitwa Almas Mawola. Tuko location maeneo fulani hapa hapa Kigoma. So tunaenda kupiga naye story mbili tatu kutokana na shughuli anayofanya leo ya Rich Kero Mnyampala, ngoma inaitwa Message. Oya, mambo vipi?
Fresh babu, inakuwaje?
Poa poa.
Poa.
Una mzuka, msanii hajakupa hela ya kutosha ni?
Mzuka upo wa kutosha, sema tu nimechoka choka, si unajua?
Hivi kwa mara ya kwanza tu ile msanii amekutumia ngoma akwambia director Almas Mawola, nataka kufanya kazi na wewe. Ni action ipi ulivyosikiza ile ngoma kwa mara ya kwanza ulichukua?
Aise, wakati anatuma ile ngoma na nilivyoisikiliza vilikuja vitu vingi sana, afu nikasema ngoma kama hizi mbona zilikuwa zipo hizi. Umeona? Kwa nilivyoisikiliza tu nikasema basi ngoma hii nataka nifanyie kitu. Kwa nikachora idea, nikachora kila kitu, ndo kama hivyo unaona tuko location. Yeah.
Hivi ni vitu gani ambavyo ulitamani kwenye video hii hapa viwepo ukamwambia msanii bana, budget ya video hii ni 1 2 3, alafu msanii hakuvitekeleza ila ulitamani viwepo, ni vitu vipi?
Kwa bahati nzuri hakuna kilichokosekana
Kwa hiyo mmeenda kama mlivyopanga.
kama tulivyopanga.
Na idea ya kurusha drone, kupata footage ya drone, ilikuja mwanzoni kabisa au ni ghafla tu ile pamekucha leo ukawaza kwamba drone iongezeke?
Hapana, idea drone ipo kila siku, isipokuwa tu baadhi ya wasanii wa Kigoma bajeti zao zinakuwa ndogo. Kwa nilivyosikiza tu ngoma ya msanii Rich huyu, nikamwambia dogo, hii ngoma kubwa, na kama ni kubwa tuweze tukafanya kitu cha kitoto, sawa? Inabidi tufanye vitu ambavyo jamii hata ikitizama iseme kwamba kweli umefanya kitu. Umeona? Kwa ndio maana unaona kabisa kwamba budget imekaa vizuri, drone inaruka, kila kitu kinafanyika kama ilivyokuwa. Umeona? Kwa hiyo idea haikuwa ya msanii, ni mimi directed. Umeona? Ndio maana nimefanya kitu kama hichi.
Hivi ni kitu gani ambacho ukiwa location huwa upendi kabisa kitokee?
Usumbufu.
Usumbufu kama upi?
Unamkuta msanii au visi ambaye ndo mavista hawa, ukimwambia fanya hichi kitu yeye ndo yuko anaongeongea sana, mimi nakirika ka suspend. Alafu mtu kunyingizia kitu ambacho mimi sitaki. Huwa sipendi sana. Hicho tu. Alafu mimi muda mwingi niko wazi kwa sababu kumwambia mtu bado mapema. Asikatai ushauri. Napenda sana ushauri na tunashauriana kama kuna baadhi ya watu wanatoa ushauri, isipokuwa tu ushauri usipitilize kiasi kwamba mpaka uje kuwa kero.
Zile back to back, mtu anaingia anatoka, story story nini?
Ndio huwa sitaki. Kwa sababu naogopaga kuna mtu mwingine akija akaona hivi anakuambia mbona mwanangu hichi kimekaa vibaya. Na ndio maana hata ukitaka kuona mfano mzuri angalia wakandarasi wanaweka mabati. Wanaogopa ile mtu akipita, mkandarasi vipi? Mbona kakosea hichi kitu? Umeona zile? Ndio maana hivyo, kwa sababu unapokuwa na edit, kwa sababu tayari mimi nitakuwa nishajenga idea zangu. Sasa mtu anapokuwa anaingia nipigia kelele, unamkuta mwingine leta hichi leta hichi, inakuwa ipendezi. Kwa hiyo kimsingi napenda kuwa mwenyewe napofanya editing.
Mpenzi mtazamaji wa Pro Kigoma Media, bado niko na director Almas Mawola. Ni director mkubwa hapa mkoani Kigoma, anafanya vizuri. Shingapi msanii akitaka kufanya kazi na wewe aiandae?
Yaani kwa Kigoma Kigoma ile tukizungumzia Kigoma Kigoma ndio tunasaidiana. Yaani budget ya kwanza kabisa sijui 600,000. Ndio budget ya kwanza. Nimemhurumia sana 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 400,000. Ila kula toka amekula kwao.
Mpenzi mtazamaji wa Pro Kigoma Media na msanii ambaye unataka kufanya kazi na Almas Mawola, vigezo na masharti kuzingatiwa, ila na imani kabisa huenda una cha chini kidogo, usisite kwa sababu amesema basi 400 600, wewe mtafute umnongoneze tu bro bana, mimi na 300 hapa, naomba unisaidie. Ni binadamu atakuja kukusaidia. Una kipi cha mwisho kuambia shabiki zako wanaokufuatilia sasa hivi kupitia Pro Kigoma Media na wasanii ambao wanatamani kufanya kazi na wewe?
Mimi cha kuambia wasiogope, wajitoe, kwa sababu sanaa hii inataka ushirikiano. Mimi kama director sawa, nisha support watu wengi sana ambao tunahitaji tufikie malengo. Umeelewa? Katika hii industry kuna changamoto za kila aina, na hizo changamoto lazima tukabiliane nazo, unaelewa? So Isitokee mtu labda anahisi mimi najisikia hapana. Mimi niko free kwa kila mtu ambaye anataka kufanya kazi na mimi. Umeelewa? Na kitu ambacho ninachokiogopa mimi ni kuwa na budget, yaani budget ndogo, kwa maana yaani kushuti video ndogo ndio sitaki. Mimi ndio muda mwingi napenda tukutane, tushauriane ili tufanye kitu kizuri. Kwa wale mashabiki zangu ambao wananifuatilia na wanahitaji kufanya kazi na mimi wasiogope. Umeona, mimi na team nyuma. Kuna Kigoma Teacher, kuna Maudailani, umeelewa? Kuna Mwiga, Edison Tunchi. Hii yote ni kamati ambayo tunashirikiana nao katika kuhakikisha kwamba msanii anavaa sawa. Kamati ya usafiri wakina Kiswa Nganda, umeelewa? Hiyo ni kamati ya usafiri, umeelewa? Yaani kamati ambayo inakuwa inasafirisha baadhi ya vitu tutakuwa tumekwama hasa tunapokuwa tuko location. Kwa hiyo mimi niko full kamati. Kwa hiyo ndio maana kuna budget nimepanga 600,000 hadi 400,000 ili kazi yake iwe kubwa zaidi.
Kwa hiyo kwa kile kidogo unachokipata huwa hauli peke yako, unagawana na wenzako.
Yeah, riziki kupeana, unapataje peke yako? Haiwezekani.